Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa birahmatihi tanzilu albarakat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi ulituqa wa thabat, amma ba'd. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha tena kukutana kwa ajili ya kunasihiana kama zilivyokuwa zimetangulia nasaha zetu, tukinasihiana na kukumbushana miongoni mwa sababu ambazo kwamba tukijipamba nazo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia katika riziki zetu. Katika halaka iliyopita tuliweza kukumbushana tukaambiana kuwa taqwa Allah ni miongoni mwa asbabu, ni miongoni mwa sifa ambazo kwamba tukijipamba nazo sifa kama hizo, basi Allah tabaraka wa taala atatubarikia katika kipato chetu. Na leo vile vile nataka tukumbushane tena insha Allahu taala, nikijikumbusha nafsi yangu na vile kukumbusha wewe mpenzi mtazamaji kuhusu swala la kusema ukweli. Ukweli ni miongoni mwa asbabu, ni miongoni mwa sifa ambazo kwamba tukijipamba nazo sisi waumini wa Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki katika kile kipato chetu ambacho kwamba tukipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 19 iliyopo katika suratu At-Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunadi sisi waumini akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Allah tabaraka wa Ta'ala, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa Ta'ala, wakunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wale watu wenye kusema ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha tuseme ukweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo kwamba imesimuliwa na Khalid Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, albayiani bilkhiyari, wenye kuuziana kwa khiyari, ama kwa lugha fupi na lugha fasaha, wafanye biashara wenye kuuziana kwa khiyari yao, ma lam yatafarraqa, kabla hawajafarikiana, kabla hawajapambanukana. Fa in sadaqa, ikiwa kuuziana kwao na kununua kwao wamesema ukweli, wabayana, na ikabainika wao wawili wamesema ukweli, burika lahuma. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia watabarikiwa watu hawa wawili, yani mwenye kuuza na mwenye kununua, kwa kuuziana kwao na kununua kwao wakawa wanautumia ukweli. Bwana, nakuuzia hii simu yangu ama nakuuzia hili gari langu, bwana, nimelitumia kwa muda wa miaka 5 na gari langu mapungufu yake ni A B C D, na nitakuuzia kwa gharama kadhaa. Ikiwa ni kwa ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubariki biashara ile, hubariki kile kipato kinachopatikaniwa kutokamana na biashara ile. Na ikiwa ni kinyume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habariki, bali huharibu. Kwa hiyo ametufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunapotaka kufanikiwa, tunapotaka kubarikiwa katika biashara zetu, ni sharti tuwe ni wasema ukweli. Na utakuta ukweli ni miongoni mwa sifa zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akijulikana as-sadiq al-masduq, msema kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyosimuliwa ama aliyoipokea al-Imamu Ahmad, hadithi fupi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbu alhadithi ilayya asdaquhu, maneno ninayopenda kuyaongea ni ukweli. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wafasi wapenzi tunaojinadi kuwa twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sharti tujipambe na ukweli aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Waislamu, waumini wa dini ya Kiislamu, role model wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisema ukweli, Mtume alikuwa ni muwazi. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa tunafanya biashara, ima tuwauzia Waislamu ama tuwauzia wasiokuwa Waislamu, tutakaniwa tujipambe na sifa ya kusema ukweli. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tunapotaka kubarikiwa katika riziki zetu, Tunapotaka tubarikiwe katika majumba yetu, tunapotaka tuishi vizuri na familia zetu na wake zetu na majirani waliotuzunguka, tuufanye ukweli ndiyo timbuko katika mazungumzo yetu. Ndio ulama wakasema bisidqi, kwa ukweli, tuhillu albaraka, kwa ukweli hutia baraka katika biashara, hata kama faida ni chache. Yaani hata kama faida ni chache, lakini umezungumza ukweli kwa kile ulichokiuza au ulichokinunua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia baraka katika kile kipato kilichopatikaniwa kupitia biashara ile, kikaenea na kikatosha. Kwa hiyo tunasahiana hii leo kuhusu ukweli, tujipambe na sifa. Miongoni mwa sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tufaulu, ndio tufanikiwe katika biashara zetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.